Bwana Simba leo Julai 7, 2027 bana, kwenye Sabasaba wameamua kumtangaza kiungo wa timu ya ASEC Mimosas na huyu anaitwa Aubin Kramo. Huyu bana alikuwa amefanya mazungumzo na klabu ya Yanga, lakini pia timu mbalimbali zilikuwa zinamhitaji kule nchini Ivory Coast, Ghana, lakini pia alikuwa akihitajika na klabu kutoka nje ya bara la Afrika, lakini Simba wamefanikiwa kunasa saini ya kiungo huyu Aubin Kramo. Kama ni mfuatiliaji wa michuano ya shirikisho na klabu bingwa kwa miaka mitatu miwili, utakuwa ni shahidi jinsi huyu dogo alivyokuwa anafanya kazi. Ni mmoja kati ya viungo wa kabaji, lakini pia ni washambuliaji wazuri. Ukiangalia kwenye video zake ni mfungaji mmoja mzuri sana, magoli kama hayo Aubin Kramo ndio vitu vyake. Kwa hiyo tunasubiria kuona huduma ya Aubin Kramo ambaye ametangazwa rasmi na klabu ya Simba kuwa mchezaji mpya leo majira ya saa 7, na huu ni usajili ambao unatajwa kuwa ni usajili bora sana na usajili ghali kwa klabu za Tanzania kwa msimu huu ambao Simba wameufanya. Na Aubin Kramo amekuwa mchezaji bora wa miezi kadhaa, kwa miaka kadhaa kwenye klabu ya ASEC Mimosas, lakini pia amekuwa akifanya vizuri sana kwenye michuano mbalimbali ya Afrika. Leo rasmi ametangazwa kuwa mchezaji mpya wa klabu ya Simba bana. Tusubiri tuone huduma yake, tusubiri tuone mavitu yake, lakini kwa wale ambao wanafahamu na wale ambao wamewahi kuangalia ligi ya Ivory Coast, huyu ndio alikuwa anamfanya Aziz Ki aonekane mchezaji bora kwenye klabu ya ASEC Mimosas. Huyu ndio alikuwa kama mwalimu wa Aziz Ki kwenye klabu ile ya ASEC Mimosas. Huyu ndio ametua Simba na tunasubiria sasa kuona huduma yake. Unaweza ukashuhudia baadhi ya vitu ambavyo anafanya, chenga ambazo anapiga, lakini magoli ambayo anafunga. Aubin Kramo ni mmoja kati ya wachezaji wazuri sana. Mimi nakuhakikishia kwamba atafanya vizuri sana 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 Tanzania, kwa sababu uchezaji wake ni aina ya uchezaji ambao Simba walikuwa wakiutaka. Uchezaji wake ni aina ya mchezo ambao Simba wanautumia sana. Mchezaji wa spidi, lakini pia ni mchezaji wa kukaa na mpira, mchezaji wa kupiga pasi nyingi, ni mchezaji wa kukimbia sana na anajua kufunga. Unaweza ukamfananisha na Chama mwenye spidi, kwa sababu ni mtu ambaye anakaa sana na mpira, mtu ambaye anakimbia sana, mtu ambaye ana uwezo wa kuhimili dimba la kati, lakini mbali zaidi ya yote, Aubin Kramo ni mpigaji mashuti mzuri sana. Shuti ya Aubin Kramo. Kwa hiyo bana, tusubiri tuone kitakachotokea. Nikuachie uangalie vitu kadhaa ambavyo amekuwa akivifanya Aubin Kramo kwenye michezo mbalimbali ya.